Karibuni hamjasikia story nyie kwamba kuna mwaka jana walitengeneza uzushi kwamba Yanga imeibiwa mchezaji airport mwaka jana, sio mbali, wakaupromoti uzushi wao kutaka kuthibitisha wamesajili kiungo mwenye vyuma mwilini, kuficha ile profile kwamba kiungo huyo alisajiliwa ni kama dereva bodaboda wa mikoroshini ambaye alipata ajali akawaishwa vyuma kwenye miguu yake, wakaficha kwamba tumewaibia Yanga. Sisi hatukuwajibu sababu tulijua hawa wanawadanganya watu na wanaingia mkeni. Mwisho wa msimu ukweli na uongo umejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Msimu huu tena kosa lile lile wamelirudia, wameanza oh, kuna kiungo mwingine sijui Yanga walikuwa wanamtaka wamemuiba. Mimi niwaambie,
Kasajiliwa Raja wanasema.
kuna kiungo sasa, kina kiungo ndani hapa walisema kwamba kuna kiungo Yanga amepokonywa. Mimi niwaambie, wanaweza kutupokonya viungo vingine kama iliki, binzari, sijui vitunguu saumu. Ni iliki, kitunguu saumu ni kiungo eh? Kitunguu saumu, mdalasini, lakini sio viungo wa football. Ushiriki kwa kuandaa kitabu, lakini kitabu ujue cha Yanga ulichokiona kilichotolewa leo, mimi nimeandika kurasa moja tu pale, goli 5-1. Kwa sababu yes, hawa wazee walikuwa wanaandika historia za miaka ya 30, miaka ya 40, 50, 60.
Wewe ndio uliandika hiyo.
Mimi sikuwepo huko. Wazee walikuwa wanaandika. Ilipofika 2020 hapa ambako mimi niko hai nimeshuhudia, mtaona mwandiko wangu. Yaani mkiona sasa imerudiwa sana, Musonda ikapigwa cross yao kama Nadesha akasogea mbele kidogo akapiga maji, beki mmoja wa Makolo ni mfupi akaongezeka ufupi, Musonda akapiga kichwa, huyo ni mimi huyo.
Yaani ndio umeandika hayo matukio.
Paragrafu ya pili, Pacome akafanya kama amewakodi Makolo, akawanyanyasa, akawaburuza, akawagaragaza. Ujue ni mwandiko wangu kwenye kitabu. Nimewashughulikia vizuri. Yaani historia inabidi ikae na nimeiweka mule. Nimeandika vizuri, nimeambia wazee kwenye 5-1 niachieni. Nikaingia pale. Kwa hiyo nina mchango wangu, maana cheti kipo hapa.
Bwana, leo Ali, kwa mara nyingine tunaiona tai. Hii wiki ulikuwa unatembea na medali tu hapo kati na kimeongezeka cheti, vipi utatembea nacho ama tunakipumzisha?
Kabisa. Kesho kwanza asubuhi, kesho mapema kabisa tuna safari. Tunaanza rasmi kesho. Tunaanza rasmi tour ya makombe yetu. Niliwaahidi siku ile, sio utani, niliwaambia makombe haya ambayo tumeyachukua yatatembea Tanzania nzima. Unajua mlifikiri sherehe zimeisha. Bado. Kesho tunaanza rasmi Geita. Tutakuwa na tukio kubwa sana Geita, na nitumie fursa hii kuambia wakazi wa Geita, kesho mwenyekiti wa wasemaji nakuja hapo nikiwa na makombe yote mawili, nikiwa na tuzo yetu ya BMT klabu bora ya mwaka, nikiwa na medali zote mbili na nikiwa na kitabu. Hatujaacha kitu. Kwa hiyo tutavizungusha vyote kesho. Kutoka Geita tunakuja Mwanza. Sasa hivi ndo party inaanza. Kama mna nafasi tuendeni Geita kesho. Kuna nyama za kutosha zimeandaliwa. Ng'ombe kama 7 hivi ambao wanachinjwa tunakula tu. Party la maana kesho. Kwa hiyo kesho naanza. Kwa hiyo kesho medali itarudi hapa. Leo ilikuwa tai kwa sababu ya hafla hii kubwa kidogo. Kesho medali inarudi hapa. Safari inaanza.
Itachukua muda gani medali kuivua?
Hapana. Kama ilivyochukua muda kuitafuta, inavyochukua muda huo kuifuta, kuivua.
Ali, kwanza tuwapongeze Yanga kwa hatua kubwa ya kuzindua kitabu ikiwa ni klabu ya kwanza na kuandika historia. Kitabu kitagharimu kiasi gani kwa hard copy na watu ambao wanaweza kukipata kwa njia ya online watakipataje? Lakini pia hapo hapo kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Vipi kuna namna mnaona mnaweza mkaangalia lugha nyingine kwa version ya Kiingereza, Kifaransa kwa watu ambao hawafahamu Kiswahili?
Swali zuri sana. Nijibu swali lako la msingi la pili, kuhusu version ya lugha ya kitabu. Kitabu kilichozinduliwa leo hii hapa kimeandikwa kwa Kiswahili, lakini tuna version nyingine ya Kiingereza ambayo tutaizindua na hii itauzwa sana kwenye soft copy, kwa maana ya watu kununua kwa njia ya mtandao. Tuna version nyingine tunaimalizia ya Kifaransa ambayo pia nayo inatengenezwa. Tunafikiria kuwa na version pia ya Kiarabu. Zile lugha nne kuu kabisa kwenye football yetu ya Afrika tunataka ziwepo mule ndani. Kwa hiyo version hizi za lugha zimefanyiwa kazi. Leo tumezua Kiswahili, lakini tukienda kwenye soft copy hapa tukiuza Kiswahili ndani ya muda mfupi tutakuwa na version ya Kiingereza ambayo tutaiuza. Swali lako la kwanza umeuliza kuhusu bei. Kitabu ambacho kimezinduliwa leo hard copy, bei yake ni shilingi 100,000. Tuzinduliwa leo, lile kubwa kwelikweli ni shilingi 100,000. Lakini kwa ambaye atakisomea mtandaoni Kupitia application ya Young Africans ni shilingi 30,000. Hicho hautaweza kukipakua. Kizungu manake hauwezi kukidownload. Utakisoma kwenye simu yako, utakisoma kwenye laptop yako mpaka utakimaliza. Hauwezi kuscreenshot au kufanya chochote, unasoma tu mtandaoni. Hicho ni shilingi 30,000, na sasa hivi ninavyozungumza tayari kipo kwenye application. Ukiingia kwenye app yetu sehemu ya kitabu utaona, utaanza kusoma pale. Lakini kesho makao makuu ya club tayari vitabu vitakuwa vinauzwa kwa shilingi 100,000. Niwaambie wanachama Young Africans, kopi za kwanza ambazo zimekuja ni chache, na hichi kitabu kimeprintiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo kopi hizi ambazo zimekuja ni kopi chache sana ambazo ni waombe wana Yanga wazichangamkie. Ni kitabu cha historia ambacho tumekitengeneza. Tutakuwa na version nyingine ya pili, kwa sababu unajua hivi vitabu kawaida vinakuwa vina version tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo version hii ambayo tumeizindua top kabisa quality ni shilingi 100,000. Lakini ndani ya muda mfupi tutakuwa na version nyingine ya ambayo imepungua sasa quality yake. Naelewa vizuri, watu wa printing wananielewa hapa, ambayo itakuwa na bei yake tutakuja kuwatangazia. Ila kwa hivi ambavyo ni vya kipekee ni shilingi 100,000. Watu ambao wako mikoani kesho wapige simu, wanipigie simu mimi yoyote mtendaji wa Young Africans, waweke oda zao, wapewe vitabu vimalizike, tuje kwenye version ya pili. Kwa ni shilingi 100,000 hii hard copy ya nje ambayo imezinduliwa leo hii, na soft copy itakuwa 30,000.
Ali, ushauri, mmezindua kitabu lakini kuna watu wengine hawajui kusoma, lakini kuna watu wengine hawapendi kusoma. Mnafikiria kutengeneza makumbusho ambayo mtu anaweza akafika pale anaona picha ya Lunyamila alifanya nini mwaka fulani kwa ajili ya kutarget watu wa aina hiyo?
Kwanza kabla ya kutengeneza makumbusho, tuna version nyingine ya kitabu kwa sauti ambayo tutaizindua ndani ya wiki 2 zijazo. Kitabu kiwe kimesimuliwa sasa. Kuna watu kama walivyosema wanapata shida ama changamoto ya kusoma, hao tutawapelekea version ya audio. Yaani hatuachi mtu, hii historia itafahamika tu. Kwa kuna version nyingine ya audio itakuja. Kuhusu makumbusho ya Young Africans, kwenye ramani ya jengo letu pale makao makuu ya club, miongoni mwa mipango ya rais wetu ni kutengeneza makumbusho ya club pale. Makumbusho ambayo historia hii ambayo imesemwa tutakuwa tume highlight pale, tutakuwa unakuja mtu kuiona. Kwa hiyo ni mpango ambao upo, ila hatua ya kwanza ya ujenzi ilikuwa ni kufocus na ofisi ili watendaji waanze kurudi. Alafu hivi vitu vingine makumbusho na nini, hata decoration ya makombe ukiangalia bado hatujaifikisha pale ambako tulikuwa tunataka ifike. Kwa hiyo tutarekebisha hivyo na makumbusho pia makao makuu yatakuwepo ya club.
Tujuze pia kuhusiana na mchakato namna ulivyokuwa, iliwachukua muda gani mpaka kukamilisha?
Yes, kitabu kimetumia miezi 7. Miezi 7 kukiandaa. Nimeona jopo la wazee ambao wameandaa hichi kitabu, tumefanya nao kazi kwa karibu kwa sababu wewe unapeleka wapi kombe?
Tunakupakia kwenye gari ya Ibra, nimeshapakia.
Ah, sawa sawa, peleka vile.
Ulisi mnaibiwa,
Umeshtua? Ah, watu migogoro mingi unaweza kusikia mtu kapita nalo ile.
njia nyingine wanatafuta
Mtu kaambiwa labda ajiuzuru, ana kombe kalitoa la kwetu. Kwa hiyo tulilinde ile kombe.
Sawa.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu mchakato ulivyokuwa miezi 7 kuandaa hichi kitabu.
Mchakato ulivyokuwa.
Hawa wazee tuliofanya nao kazi kwenye kuandaa hichi kitabu, kwanza niwapongeze sana kwa sababu wametoka nje ya familia zao, wametoka nje ya taratibu zao za kawaida za kimaisha kushughulikia hichi kitabu. Tulikuwa tunasafiri nao Zanzibar, kwenda kumhoji Mama Karume, safiri nao Bagamoyo, labda kuna mtu yuko kule, kuna mtu yuko Mwanza, wote ambao tulikuwa tunahisi wana historia ya Yanga tulikuwa tunawafuata. Kwa hao wazee wamesafiri, tumesafiri nao sehemu nyingi. Mimi kuna wakati mlikuwa hamnioni hapa, mnafikiri nimefungiwa mahala au Tabata, hapana. Nilikuwa nazunguka kwa ajili ya kuandaa hichi kitabu.
Kama mwenyekiti.
Nilikuwa nazunguka kwa ajili ya kuhakikisha kitabu kinakamilika. Kwa hiyo mchakato wa miezi 7 na leo umefikia hitimisho lake kwa maana ya kitabu kuzinduliwa. Hichi ni kitabu ambacho kimekusanya historia ya Yanga kutoka mwaka ambao sio Yanga ilianzishwa, wazo la kupatikana Yanga. Mzee kasimulia vizuri pale. Yanga ile Februari 11, 1935 ni tarehe ambayo Yanga ilisajiliwa. Kuna mchakato wa Yanga kufikiria kuwepo mpaka mchakato mpaka ikasajiliwa. Hizi nondo dejeni unazipata kwenye kitabu tu. Na sasa hivi nitakuwa nawasumbua sana waandishi. Mkinihoji nafanya reference page ya 119. Kwa hiyo inabidi mkakisome na nyie. 119 amezungumziwa fani fani fani. Kwa hiyo tulifanya vitu vyote kuhakikisha historia ya Yanga yote tunaikamata. Maana tulikuwa hatuna haraka. Tunataka tutengeneze kitu chenye quality ambacho hakitabakisha historia ya Young Africans.
Ali, miongoni mwa vitu ambavyo nimekusikia umevigusia sana ya kwamba uongozi bora wenye uvumilivu ndio unaweza kuandika historia. Pengine labda ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Kabisa kabisa. Namaanisha hivi, ili utengeneze historia na watu waweze kuisoma. Yaani historia ukaiandike na watu waisome. Inakulazimu uwe na subra kwanza ya kutafuta hiyo historia yenyewe. Kama unateua kiongozi leo, ndani ya wiki mbili kiongozi anajiuzuru kwa mawe. Kama unakuwa na mashabiki leo, ndani ya wiki tatu mashabiki wanakwenda jela, mashabiki wanafukuzwa. Maana hivi vitendo hamjazungumza kabisa waandishi wa habari. Mashabiki ambao waliifanya timu iwe klabu bora ya mashabiki, ile tuzo ya mchongo si mnaikumbuka? Wakaitwa mashabiki bora. Hawa mashabiki ambao walikuwa wavumilivu. Timu imesajiliwa hovyo, timu inaendeshwa hovyo, wakawa wavumilivu, wakavumilia na timu. Leo hii wametimuliwa, wamefukuzwa. Yaani kama mtu kashika jiwe kaona mbwa yuko mbele kampiga na mawe. Ni tukio la hovyo ambalo nyie mmeshindwa kulisemea. Mimi nalisemea kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wa timu zote, na hii ni haki yangu kabisa. Makolo mnaburuzwa mno. Historia pekee ambayo mnaweza kuiandika kwenye kitabu chenu ni historia ya machozi, jasho na damu. Kwa furaha hakuna. Hii tukio la kutimuliwa watu, yaani watu wanataka kutoa maoni yao kwamba jamani, mnatuburuza, mnafanya maamuzi ya kuwatimua. Niseme kabisa, mashabiki wa Makolo ambao wametimuliwa, Makolo sio mama yao mzazi. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nawakaribisha wasiteseke wote waliotimuliwa kwenye timu zao, waliofukuzwa bila heshima, na wakaribisha waje, hawawezi kudhalilika. Yaani timu iliyosajiliwa hovyo wao waliivumilia, alafu mwisho wa msimu wanataka kutoa dukuduku lao, wanafukuzwa. Haliwezi kuwa sawa hilo jambo, na kama mwenyekiti na hapa mudi ishaanza kuchange. Kitendo hiki ni kitendo cha hovyo kimefanyika, mudi imechange kwa sababu kuna haki imedhulumiwa, kuna watu wamepambana na makosa ya watu wengine wakavumilia msimu mzima. Msimu umeisha, hawa watu hawana mawe, hawana mapanga, hawana bastola, wanakwenda kukutana kuzungumza, mnawafukuza. Polisi washafanya jukumu lao kwamba kuzuia mkutano wao, lakini mmewatimua. Mna hofu na nini? Mtu akiongea ameenda jela, akiongea mwingine mnamfukuza. Mna hofu na nini jamani? Mna hofu gani? Mimi niwaambie, hawa waliotimuliwa wawili ni mashujaa. Mashujaa wa Makolo wamepatikana leo. Wengine wakishindwa kuwaunga mkono wenzao, mwakani zitafika 10. Sasa hiyo mwakani ya ahadi yangu naitoa, 10 zitafika.
Mnafunga mkono.
Mchezo mmoja
Na uzuri Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mchezo wa kwanza tu, yaani baada ya wao kujitafuta na mawenge yao haya ya chupli chupli haya, mechi ya kwanza na Yanga Afrika, ngao ya jamii.
Wanafanya usajili mzuri, wanafanya mara hii.
Ndugu yangu, usajili mzuri, kucha hizo ufike tu, ufike saluni uweke vidole hivyo wapake.
Kwambia viongozi hawapo hapa.
Wewe unafikiri usajili mchezo?
tajiri kasema kawekeza.
Wewe unafikiri usajili mchezo ufike tu hivi? Kwa tajiri alikuwa weke, unajua wenyewe mnashindwa kuelewa. Yaani hapa mnanipandisha mudi. Tajiri alikuwa anatoa hela muda mrefu. Shida walikuwa wanasajili watu wabovu. Yaani hela haijawahi kuwa shida, shida ilikuwa watu wabovu. Sasa hawa watu wabovu wametaka kutoa maoni yao, mnawatimua, sio sawa. Hii sio fair. Hii ndio la kizungu nimeweka. This is not fair. Hawa watu wanatakiwa waende nini? Hivi kuna katiba inaruhusu kwenda mahakama ya rufaa. Kama hawana marufaa, mahakama ya rufaa waje Yanga tawasaidia.
Wataitwa na kamati ya maadili.
Sisi Yanga ndo mabingwa na mabingwa tukiongea, waje Yanga kesho asubuhi. Tutasikiza washauri, tutaenda kwa tushindwe kuwashughulikia wale. Tuwashughulikie saba, tushindwe kushughulikia kesi ndogo ya watu wawili.
Sema
Hii ni jambo la hovyo na hawa watu watendewe haki yao.
wapo ambao wanaamini, wanasema migogoro Kariakoo inapishana pishana, pengine msimu wao msimu ujao nyie.
Never. Chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi Said, chini ya uongozi huu wa kamati yetu ya utendaji yote, chini ya mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri pekee ambaye akitaka kuzungumza neno lake ni Yanga bingwa. Yanga haiwezi kurudi kule ilikotoka. Najua dua za watu wengi wenye roho mbaya, roho za korosho, dua za watu wengi wenye roho nyeusi, watu ambao wamepoteza nuru ya maisha, wanaomba siku moja Yanga iwe na migogoro. Never, sio Yanga hii.
Kuimba kupokezana.
Tutaimba sisi kutoka vesi ya kwanza mpaka vesi ya mwisho, hakuna kupokezana na mtu. Sisi tumewekeza kupata ifuraha, haiyakuja bahati mbaya. Hawa kina Godi wananenepa, vitambi vinaongezeka, kuna watu wamefanya kazi ya ziada. Hii mipango tuliyokuwa nayo haijakuja hivi. Injinia wakati anasafiri anakwenda Spain kuchukua mfumo wa uongozaji wa timu, tumekuja hapa watu walikuwa mnakenua kama ngiri, meno yapo huku, kakutumia hela vibaya. Leo hii tunakula matunda ya mfumo. Ndio kwanza misimu mitatu, ule mfumo wa La Liga unaonyesha mafanikio miaka 50. Yaani Yanga inaweza akafanya mafanikio miaka 50.
Leo miaka mitatu tayari watu mko dhaifu hali, mnaanza kuomba dua mbaya. Na nimesikia kidua kingine, oh, yule msemaji wao, kuna watu wa hovyo. Yaani kuna mtu amekaa kabisa ametumia message, mtu wa hovyo, na wewe utakuwa kolo tu. Ameandika eti we mtoto unaongea sana wewe, si ukipitia magumu si utaongea nini?
Kwamba utaishiwa.
Mimi sijaumbiwa shida. Ali Shaban Kamwe ni announce hapa. Sijawahi kwenye maisha yangu kuumbiwa shida. Sitapitia kwenye shida as long as nipo Young Africans. Rais wangu ni engineer, GSM yupo. Never hamtakaa mnisikie mimi naongea kama muombolezaji.
Usije ukaja kuwa unalia huku unasimulia.
Yaani nakaa naongea kama naimbisha beti za kwenye msiba. Pambio, mimi siwezi kuongea kama pambio. Kwa sababu timu nayo, viongozi nayo, na tutawachapa mfululizo. Hii wekeni kwenye kumbukumbu vizuri.
Utawachapa?
Ambao mnasubiri kwamba eti siku moja na mimi niongee sura ikiwa imesawajika. Unajua kusawajika wewe?
Anasema Ali Kamwe ataongea nini huyu?
Najua.
Sasa hilo kuongea nini hawezi kunisikia mimi kwenye shida. Mimi naongea kwenye raha tu. Na ndio maana wakati nakuja Yanga, engineer alivyonigia project akaona miaka 50 nishazeeka. Yaani kama kupitia baadaye mimi nisha kama mzee Karume huko mbele nishazeeka. Sasa huko ni leo, sio leo hiyo.
Ali, uliwahi kutuambia kwamba kuna mawakala ambao wanapiga hela kupitia Young Africans, kwamba wachezaji wanahusishwa na klabu yenu, afu wakiondoka wanakuja wanaambiwa kama mmemkosa. Ili kuna
Wapo shekhe hapa karibuni, hamjasikia story nyie kwamba kuna mwaka jana walitengeneza uzushi kwamba Yanga imeibiwa mchezaji airport mwaka jana, sio mbali. Wakaupromoti uzushi wao kutaka kuthibitisha wamesajili kiungo mwenye vyuma mwilini, kuficha ile profile kwamba kiungo huyo alisajiliwa ni kama dereva bodaboda wa mikoroshini ambaye alipata ajali akawaishwa vyuma kwenye miguu yake, wakaficha kwamba tumewaibia Yanga. Sisi hatukuwajibu sababu tulijua hawa wanawadanganya watu na wanaingia mkenge. Mwisho wa msimu ukweli na uongo umejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Msimu huu tena kosa lile lile wamelirudia. Wameanza, oh, kuna kiungo mwingine sijui Yanga alikuwa anamtaka wamemuiba. Mimi niwaambie,
Kasajiliwa Raja wanasema.
kuna kiungo sasa, kuna kiungo ndani hapa walisema kwamba kuna kiungo Yanga amepokonywa. Mimi niwaambie, wanaweza kutupokonya viungo vingine kama iliki, binzari, sijui vitunguu saumu. Ni iliki, kitunguu saumu ni kiungo, eh? Kitunguu saumu, mdalasini, lakini sio viungo wa football. Malengo tuliyokuwa nayo hapa, nikiongea friji linaanza kupata moto, naanza kutaja usajili. Sasa hapa mnaanza kunichokonoa. Injinia yuko pale.
Asikii.
Usajili ambao, hii ni siri yenu, tupunguze sauti.
Na uzuri dirisha hilo.
Hii dirisha lishafika na friji lishaanza kupata moto hapa, nashindwa kujizuia. Usajili ambao tumeufanya, ndugu zangu waandishi wa habari, una mambo makubwa mawili yanakwenda kutokea.
Moja.
Namba moja, wana Yanga tutafurahi meno 32 yote nje. Yaani hatutacheka hivi, tutacheka hivi. Hata hivi, unajua kucheka hivi ni meno machache. Tutakenua meno 32 nje. Namba mbili, usajili tuliofanya utaliza watu machozi ambayo yanaweza kujaza ndoo. Yaani watalia, watajifuta, watalia tena, ndoo itajaa. Ndoo itajaa na watabeba, wataioga machozi yao wenyewe. Hii nimeweza kunena sauti hapa. Tumefanya usajili. Hii kodi muielewe. Usajili ambao wana Yanga tutafurahi meno 32 nje. Godi njoo. Embu furahi meno 32 yote nje. Ndio namna hiyo. Usajili tuliofanya hivi ndivyo wana Yanga watakavyofurahi.
Ndio namna hiyo.
Lakini kuna watu watalia machozi ambayo yatajaza vindoo. Yaani mtu analia asubuhi, mchana, jioni analala. Asubuhi analia tena, hawatanyamaza. Msimu unaokuja wote hawatanyamaza.
Pazito.
Na kilio hicho ni kilio kama cha mamba, hakina sauti. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno tu. Hiyo inakuja. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno ya ndani. Yaani engineer sasa hivi alichokifanya, kafanya kama huyu bondia huyu Andy Ruiz. Unafahamu Andy Ruiz? Bondia fulani kibonge hivi ambaye alimpigaga Anthony Joshua. Andy Ruiz ni mfupi. Kwa hiyo alikuwa anapiga tumbo tu. Kwa hiyo engineer usajili huu amepiga tumbo tu, kaacha uso. Kapiga tumbo. Kwa hiyo ukipiga tumbo kwa wataalamu wa boxing, bondia halii, anaguna. Vitu vinaingia. Mtasikia usajili ukishafunguliwa dirisha, mtasikia.
Ilishafunguliwa nyinyi tu.
Hivi karibuni tunaanza kutangaza wachezaji ambao tutaachana nao, tutatangaza wachezaji ambao tumeongezea mkataba, alafu tutatangaza wachezaji wapya. Kama kuna kitu nakisubiri kwa hamu ni hizo ngumi za tumbo. Haki ya Mungu, hamtasikia kelele. Ni nini? Zinaingia huko.
Engineer, nyinyi niacheni nyie.
Ali, historia sisi tuna historia yenye kitabu ambacho kina kurasa ngapi?
Kurasa ziko 200 ngoja
51.
250.
251, eh? Yes.
Kwa madunduka mimi naamini historia yao walizaliwa wakafa.
Ta historia fupi sana. Kwa sababu wakitaka kuandika kitabu chao, Makolo wakitaka kuandika kitabu chao, peji namba 1. Namba 1 wakianza kufungua wataandika
Walizaliwa wakiwa Queens.
hiyo hawezi kuweka hiyo kwamba timu yetu ilianzishwa ikiwa Queens Sports Club. Hiyo najua watairuka. Kwa hiyo namba 1 itakuwa nyeupe. Wataanza ni kweli hawawezi kuandika historia yao chimbuko, kwa sababu chimbuko ni Queens.
Ni kweli. Chimbuko ni Queens.
Na Queens mnajua? Yaani si unajua historia, sijui kitu gani kilitokea Queens wakawa wao. Yaani natamani siku moja Makolo waandike historia yao, alafu tuelewe ilikuwaje kwenye Queens wakawa.
Wakawa Queens.
Yaani walinunua timu ya Queens au ilikuwaje? Nyinyi mnajua historia? Mimi sijui ilikuwaje kwenye Queens ikawa Kolo. Yaani what happened? From Queens to Kolo. What happened pale?
Kocha anaendeleaje huko alipo pale?
Mnajua? Wataacha bana, eh?
Kocha anaendeleaje? Sema anaenda kuuguza.
Sasa hivi
Jamani.
wapo kwenye harakati za kutafuta kocha. Kila kocha wanayemtafuta anawatolea nje.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kocha anawaambia kama yule aliondoka alikuja na nywele zake akaondoka na kipara, mimi itakuwaje? Makocha wote, hii sio utani, I'm very serious kwenye hili.
Yes.
Makocha wote waliotumia maombi ya kujiunga na Makolo wamewauliza hilo swali. If Ben alikuja na nywele kama hizi, very handsome, baada ya muda mfupi Ben akawa Beni upara, ngoma zikanyonyoka, haeleweki shida nini, makocha wanawakimbia.
Jamani.
Huyu ndo kaniambia niseme hiyo tip nilikuwa nimeificha, lakini wanawakimbia.
Mimi
Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, ngao ya jamii Mzee Karia anatuchelewesha.
kabisa.
Ali msije mkaja kulia huku mnasimulia.
Safari hii hatufiki penalty za kutokea. Subutu. Safari, yani niwaambie msimu huu unajua tumekwenda kama kuna uharmonize fulani msimu huu. Msimu ujao ni msimu wa kiroho mbaya. Huo msimu ni msimu wa kiroho mbaya.
Tunausubiri.
Hii wewe umesikia njia kusema kempu yetu itakapokuwa? Ukasikia story ya kempu yetu na kempu wapi wapi wapi? Hujasikia wewe vizuri?
Hebu tupe hiyo.
Kempu inaanza Avic, inakwenda Ulaya, inakuja Afrika Kusini, inarudi Kenya, kote huko tunamwinda mtu huyu. Hatupati 10. Hazifiki 10.
Itategemea na yeye alivyojipanga.
Tulikaa Avic peke yake zikawa 7. Haya, tumeweka Avic, tumeongeza Ulaya, tumeongeza South Africa, tumeongeza Kenya, hazifiki 10.
Pazito hapo.
Watapabeba.